Up the turf here, Amad. Now it's Mount. Dangerous.
Mama yangu, game over.
Also had to get the Big one, big one, big one. Stretch for the first time in this.
Game ishaisha hii.
Masagara, bwana sikia mshapigwa na Everton bwana.
Bwana, hao watu wanakaza jameni. Kwani Everton wanataka kikombe gani jameni? Hii Premier League ilikuwa Manchester United ndio ikimbizana na Arsenal. Everton wanataka kikombe gani? Mweza tuambie sasa hii ni mambo gani? Kumbe wanakaza hivi. 10 men. 10, kwanza hata hiyo red card hata tulikuwa tunataka kuwapiga vizuri wakiwa wote. Sasa hii red card ndio imeharibu kila kitu. Juu hii red card wamejipiga wenyewe kwa wenyewe. Sisi hatukuingilia hiyo red card. Ni hao wenyewe kwa wenyewe wamejitafutia red card wenyewe. Ai, lakini bado ninakaza basi. Hiyo bao yenye walifunga sita ngapi? So tunataka sijui 50, kona sijui 76. Hakuna inaingia. Ai, football ni noma. Football ni evil. Hapana, lakini mimi nataka niwaambie, Manchester venye tumecheza. Tumecheza ball maze, lakini imekataa. Hata coach wa Everton amekaza aga, imekataa. But ni sawa. Mwenye tutapata next. Mwenye atapatana na Manchester next. Muombe tu. Sasa hatujacheza tumecheza leo. Hatujacheza venye tumecheza leo. Lakini Manchester United bado ni timu kubwa wewe. Wewe.
Watu 10. Watu 10 Manchester United ndo wanatukimbiza hivyo kwa uwanja yetu. Na tulisema hapo OT hapatoki point, kumeendaje? Tuna make one step, tunarudi nyuma mbili. Manchester United tuliagana aje? Si tulisema tunachukua hii ligi ama ni mapema tuko zoezi? Tusijali, si ndio? Next week Crystal Palace tunatoa hasira na nyinyi. Tunatoa hasira na nyinyi Crystal Palace.
Huyu sio Ruben Amorim msikilizaji. Huyu ni Ten Hag, ameamua kumea nywele na ndevu.
Niliwaambia kaka timu katashikwa. Aka katimu tutakapata tu. Hii tabia wako nayo watu wakiingia hoti wanatoa kadi mapema wanapiga. Leo wamepunguziwa na wakapigwa na kupunguzwa. Bana, hii Man U iliisha. Hapa hakuna timu hapa. Hapa hakuna timu. Kijana wa Chelsea, agent wa Chelsea, Kiernan Dewsbury Hall. Kijana ako na Club World Cup, ako na Conference League, alafu apigwa na timu Man U, timu ndogo yenye hata haina kikombe saa hii. Ma agent tumetuma kila mahali. Maagent tumetuma kila mahali, kila kona kuna maagent wa Chelsea. Na leo tushatumia wetu Kiernan Dewsbury Hall na Man U mpaka ikanyagwe.
Tambla, shida ni nini umekasirika hivi?
Sini Everton.
Huh?
Sini Everton.
Niambie.
Wamekaza bana. Wanakaza mkundu, wanakaza haga, wanakaza ati tusiwafunge. Mambo gani hii Everton? Everton inakaza kama inataka ibebe hiyo EPL. Mambo gani hii? Sasa nitaambia nini watu? Nitaambia nini watu na vile nilikuwa nimewaambia hivi? Mambo gani hii Everton?
Mambo gani?
Wamekaza bana. Wanatukazia huu atio. Lakini anyway, ni vile tuliona walikuwa na red card. Si hatuwezi piga watu wako na red card. Manchester United tupigange wanyonge. Si tuliona acha tuwachie. Washinde wajibambe. Wajibambe tu sahi. Wako na wameishinda na red card. Ati oh Manchester. Hata hii hata sasa ndio tumeluzi ya kwanza. Sasa ndio nimesikia kumbe kuluzi inakuanga hivi. Kumbe timu zingine kuluzi kumbe ni gumu hivi. Kumbe ukiluzi unasikia hivi. Lakini hao Everton wamekaza. Mahaters mmekaza. Wamekaza huko haga. Wamekaza mkundu vibaya sana. Wamekaza hata hataki kuachilia.
Hawapeani.
Watu wa Arsenal wamekaza. Everton si ungetupea hata Everton unakaza nini huwezi jishinda EPL? Unakaza nini? Anyway, leo imekuwa mbaya. Leo imekuwa mbaya. Kumbe kuluzi na kuanga hivi. Kumbe kuluzi na kuanga hivi. Mambo gani? Mi sijabambika leo. Mambo gani? Sasa nitaambia nini watu hapa nikipita? Nitaambia nini watu
Nitaambia nini?
Imekaa mbaya. Imekaa mbaya.
Shaka mbaya.
Hello.
Manchester United.
Hello. Hello. Hello.
Viewers, I apologize. I'm continue. Now, football. English Premier League. Everton 1, Manchester United 0. Pa, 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 pa. Kenya. Wewu. Uncle, sorry, oh, sorry. Uncle, we don't
Yani.
United, where are you? I need you to open that stinking mouth right now. Everton leading first half. What is this madness? I can't even watch this. My heart is doing somersaults right now. You better pray this doesn't last, or I'm going to haunt you for the rest of the match. I am going to haunt you for the rest of the match. I told you I am praying to the football gods. I have been praying the entire day.
Mpira wa wazungu tuachie wazungu. Tuachie wazungu. Yaani maadui wanakaza wanakaza wanakaza. Hey! Enyewe tumekubali. Enyewe this time Arsenal wanacheza ball. Fanyeni venye mnataka Arsenal. Fanyeni venye mnataka. Hata Sunday ikiwezekana pia pigeni mandugu zenyu. Lakini leo hey, Pickford. Pickford ulikula nini Pickford? Hey. Ah, mimi mpira wa Manchester sasa hii sijaweka kwa roho. Sijaweka kwa roho, nimeweka kwa lungs. Napumua inatoka inaenda. Mpira wa wazungu. We.
Tio sijui kutoka Sean Lammens kuja hatujai pigwa sijui oh. Kwanza hata tumejipunguza sisi kama Everton. Tumejipunguza tukakuwa watu 10 ndio tuwapige mpate akili. Mrudi page 2. Mrudi page 2 haraka haraka. Your time is up for page 1. Your time is up Manchester United. Mrudi page 2 yenye mmezoea. Sasa tunangojea mrudi hadi namba 17 yenye mlimaliza last season. Ati Sean Lammens kutoka akuje, sisi hatupigangwi, ati oh hatujapigwa kutoka nini? Hizo ni drama mlikuwa nazo. Sasa ni time, your time is up. Mrudi page 2 bwana.
He, mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
No, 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 no. Nasikia nichukue kitu nijidunge nikufe. I wish I knew. I wish I knew.
Bwana, tulisema tutasimama na Manchester hadi Everton wapige. Tulisema sisi kama maadui wa Manchester tutasimama na hiyo Manchester hadi Everton wapige. Na unajionea, mumejionea Manchester imepigwa na nyekundu. Manchester imepigwa na red card. Tunaweza kuwa tunacheka Manchester na kumbe hata maplayer wao wameshangaa sana. Wameshangaa sana. Wameona Idrissa Gueye anapiga kini wanashangaa, jamani tutacheza na watu gani hawa? Eh? Sasa ikawachanganya, kumbe hujui kuwa hiyo ni tactic. Everton haikuwa inataka wapige wakiwa 11. Everton ilikuwa inataka wapige vizuri juu ni Monday. Unajua Monday watu wapige sherehe sana. So Manchester imeweza kupigwa kama sherehe, hawako wapigwe sana. Kidogo tu, one kudingli, alafu game iishe. Niliwaambia bwana, Manchester iliisha. Manchester iliisha kama soko ya kamisi. Hakunanga siku hizi soko ya kamisi.
Manchester United wanafanya football na bo jamini. Yaani Manchester after kuappeal wacheze alikiko vya Champions League na bado wanapigwa jamini against 10 men. Yaani hii inafanya football na bo. The only team ingepea Arsenal competition this season ni Manchester United after kupiga Everton leo. Because ukiangalia Man City hawako, Chelsea hawako, Liverpool hawako. Man U ndio mimi nilikuwa nataka tukimbizane nao hapo. Nikiwa number 1 akuwa number 2. Sasa shida amekataa namba 2 yake la V1 amekataa. Man U inafanya football na boja mimi. Sasa ni mambo gani? Wanataka maybe league by December. Football is now boring. Hatuna competition. Maybe sasa walete Bayern, Barcelona, Real Madrid, PSG, Galatasaray. Zikuje kucheza EPL. Hizi timu zetu zipeleke championship. Juu hakuna competition wanapea Arsenal jamani. Huwezi pigwa kombe yako ya early kick off. Yaani mlifikiri tutalala ndio tusione vile mnapigwa? Amjui football ama nini jamani? Kama mmechoka na mpira, bana mwende mlime. Yaani mimi nimekaa hapa na kazi ya Man U ishinde, kumbe hata wenyewe hawataki kushinda. Hawataki mambo na V1s. Ile ilikuwa mshinde mwingie top 4, hata top 4 nikaa ilikuwa ngumu juu wangetoa Aston Villa hapo. Shenzi kabisa watu wajui football.
Hii ni maajabu. Hii hadi stima imeenda. Stima imekataa kurudi. Stima imeshtuka. Imeshtuka. Unaona? Najimulika na simu yangu nyingine. Hii ni maajabu. We! Ai! Saa 7 ya usiku.
Yaani nimemaliza usingizi wangu kwenda kuangalia kichapo. Hey! Hapana. Mimi hata sina kitu. Yaani nimeishiwa na maneno wallahi. Nimeishiwa na maneno.
Amore, Amorim, Amorim ball. Ama ni wa Amorim. Imagine hii timu haijacheza for the past 2 weeks. Alafu ikaongezewa siku zingine mbili, Saturday and Sunday. Hizo siku mbili wa train ndo wakipatana na Everton on Monday wawapige. First half kijana wa Everton akaamua atandikane kofi. Akapewa red card juu ya kupiga kofi mwenzake akatolewa. Alafu bado hiyo timu ikawafunga bao ikiwa na red card. Na hii timu ingine inaitwa Manchester United haina red card. You better win Manchester United. Juu tutacheka. Unajua hii wiki hatujapata furaha mahali. Chelsea ilishinda, Arsenal ilishinda. Ile ya Liverpool na Man City ile haibambi. Unajua tunaweza wacheka. Hatujapata furaha yenye tunataka. You better win guys. Amorim ball.
Anaitwa Kiernan Dewsbury Hall. Huyo ni agent wetu tulituma huko. Unadhani tukituma agent wetu tunakuanga jokes huko? Huyo ni kijana amebeba FIFA Club World Cup na ile mlita ya waye hiyo. Ndio anawamaliza huko huko kwa mabati huko. Huko tunaenda kubomoa huko. Watu wa blue hatuchezi huko. Blue Army, yetu lazima ikuwe successful. Ni kama Ghana, kama gay ali bet. Lakini after wamepata na wamesumbuana pamoja na Michael Kidd, vijana wamekuwa serious na vijana wakomboka deadly. Hii Old Tech FC uliwe hii. Unasema nini atoko kwa title race? Title race gani? Cheni mchezo bana. Wajua ni mbaya hapo OT. Kumewaka. I'm out.
Yaani hadi nashinda nasema nini, lakini mimi hii game na imeniuma. Kulose hii game imeniuma kushinda kitu yote ile. Kumbe hivi ndio watu wanasikianga kichapo. Sasa yani na red card. Mtu anapata red card dakika mapema na bado anakupiga. Na red card yeye ndiye ameitafuta, hata si eti sisi, yeye ndiye ameitafuta mwenyewe akapewa, akaenda, alafu anakupiga tena, anakupiga nyumbani. Yaani mimi napigwa at Old Trafford, at Old Trafford na Everton. Na tena Everton amepata red card mapema dakika ya asubuhi. Alafu tena bado ananipiga. Yenyewe ni maumivu. Kusema kweli nalala na maumivu. Kusema tu kweli siwadanganyi mafans. Mimi nalala na maumivu. Mwenzenu hapa nalala na hii timu hii. Hii timu hii na hii. Hadi stima imeenda. Stima imeenda before game ianze. Nikashtuka. Nimerudi hadi kwa nyumba stima haijarudi mpaka saa hii. Stima imekataa. Sasa saa hii.
Atio tukipiga Everton tunaingia top 4. Atio Amorim Ball is the best. Atio sisi kama Manchester tumerudi bana, rudi wapi? Mnarudi wapi? Manchester is back to default setting. Manchester is officially back to default setting. Bwana, mnapigwa aje na watu wa 10? Mnapigwa aje na watu wa 10 jamani? Niliwaambia bwana, hate watch is successful. Hate watch ya Manchester na hii wiki ni success, eh? Yaani bwana, mtu achezi wiki nzima, mtu achezi UEFA, mtu achezi Conference League, mtu achezi Carabao Cup, yaani mtu achezi lakini akicheza, wewe jua anapigwa bwana. Mimi sasa nahurumia ule fan wao. Ule fan wao atanyoa kweli? Ule fan wao atawahi nyoa kweli? Hapana bwana, ule mtu hatawahi nyoa. Ule mtu hatawahi nyoa. Yaani bwana, Manchester inapigwa Monday, Manchester inapigwa Friday, Manchester inapigwa Saturday. Yaani Manchester ni kupigwa tu jamani.
10 men Everton beat Manchester United, who were undefeated in the last 5 games at Old Trafford. Yes, the one game we could have won and gone top 4 in the Premier League, we lose. We go back to reality. Liverpool Pro Max. Look at this, bro. Chasing top 4. Manchester United. We just let it go. Why? I swear to you, they had red card. Bro, they were beating us. They beat us with 10 men.
With 10 men! And they got a red card that wasn't even a red card. I don't ever want to see Joshua Zirkzee in Manchester United ever again. He's got that bush for what? All of that hair collected for what? Is Joshua Zirkzee doing it? Not cutting my hair until I win a Premier League title with Manchester United. Bro, leave. Leave. He had 4 open chances and he couldn't even hit the target. Joshua Zirkzee, leave this club and take that bush with you. We let Kevin, bro, I don't even know this guy's name, Dewsbury Hall. We let a museum score against us. James Garner.
Lakini timu ndogo ndogo huwa zinakazia Manchester United. Timu yote imetupiga hii season ni timu ndogo. Everton ndo hiyo, Arsenal ndo hiyo, Brentford, Manchester United. Mbona huwa mnakaziwa na timu ndogo ndogo hivyo? Hey, tujikakamue tukue tunapiga zote kubwa na zote ndogo pamoja.
Bwana, imagine Everton inapiga mtu na red card. Imagine bwana, saizi Everton iko mbele ya Manchester na red card bwana, eh? Hey, hii Edward ni mzuri. Hii Edward hii wiki ni mzuri. Mimi kama Arsenal jana nimepiga mtu. Manchester inapigwa na red card. Na tena hiyo red card ni red ya ufala sana. Yaani Everton players wanakuja wanajipiga wenyewe kwa wenyewe. Gueye anapiga kichwa ya Keane, anapiga ngoto na kumpiga maslabu. Wanapatiwa red card na wanasema bado kalma kalma. Sisi hata tucheze wa sita, Manchester haiwezi tupiga. Bwana, Everton inapiga Manchester na red card. Everton inapiga Manchester na red card. Bwana, kama timu yako ni ndogo ni ndogo. Anyway, we are still kazaring. Kukaza ni hii kwa mfuko. Kukaza ni hii. Endelea kukaza, endelea kukaza na hate watch. Lazima ikuwe successful. Lazima ikuwe successful. Hapana bwana, kijana Chelsea ataua vijana. KDH. KDH hapana, hii Manchester iliisha.
Man U ni kipilipili hoho, ni kikubwa lakini si kikali. Kutetea hii timu saa zingine ni ngumu sana. Hii timu lazima itaingia championship. Hii ni mambo gani? Timu inawekwa hata icheze Monday, itrain Saturday na Sunday na bado haiwezi funga. Timu yenye inacheza nayo inajitafutia red card yenyewe, alafu bado inafungwa na mtu wa Chelsea. Ah, mtu ametoka Chelsea anakuja na wafunga. Hii timu ni gani? Kwanza makosa imefanyika, umefungiwa OT. Mnafungiwa kwenyu home ground, mafans wenyu wakiwa wamewaangalia hivi, wamekondoa macho hivi. I thought Amorim ako na mpango. Nini inaendelea? Leo hata hamja view once, hata hamjafika huko juu. Hata hamjaona top 10. Yaani wanaenda wakiteremka tu hivi pole pole. Saizi mko 10. Next time mtakuwa 15, 16, 18. Ah, hii timu inanipea furaha. Mimi nilijua tu wiki haiwezi isha bila furaha. Nilijua tu lazima nitafurahia. Kuna timu lazima inipee furaha na ni Manchester. I love Manchester. Mwah. I just love Manchester United.
Timu kubwa kubwa zote ndo zimepigwa. Kama timu yako imeshinda, hiyo ni timu ndogo, timu ya wanyonge. Yaani kulikuwa na ofa ya timu kubwa kupeana tu. Liverpool, Man City, Tottenham, Manchester United, timu kubwa kubwa tu. Ilikuwa weekend ya timu ndogo ndogo kushine shine. Tupatane next weekend Premier League. Na bado katikati ya wiki tunakazia hao wako huko kwa Champions League. Kazi yetu sasa ni kuhate watch. Tupatane.
Bana, maombi yangu kwa Amorim manze, kuwa tu serious kama mafans mahali imefika. Amorim kuwa serious kama mafans mahali imefika. Mafans wanatembea na calculator kwa mfuko ati tuna tuki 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 kila saa ni tuki. Tukiweka hizi sijui tutaenda, sijui tutafanya, sijui tunaingia top, tunaingia top, tunaingia namba, tutakuwa nyuma ya bwana Amorim, ukikuwa kama hawa mafans, bana hii Man U unaweza ipeleka mbali sana. Unaweza peleka hii Man U mbali sana. Jua mafans nao wako serious. Mafans mdomo kielele, seriousness. Kwa calculator na mdomo, hapo nao wako juu. Amorim akiweza kuwa hivyo, hii Man U inaweza enda mbali manze. Inaweza enda mbali. Anyway, Senne Lammens manze, thank you so much for another clean sheet. Senne Lammens tulisikia amekuja kusave Man U, save tu. Si kazi yake ni kusave. Wewe save tu. Wewe ukitaka kusave Man U, wewe save tu. Anyway, Amorim pia wewe kuwa serious kama mafans. Kuwa serious, tunataka tupige tui. Tunataka tuki. Hesabu haziishi hapo, hesabu za giza. Kama vile niko kwa giza.
Everton ni fire si fire. Wamudhende si wamudhende. Na bana tuliwashow bana, hapo hakuna mboka bana. Huko OT kulikuwa kuna bomolewa na mabati zimeanguka huko na huko. Hatu walisema tuwaombee, si tumewaombea. 3 points zimeenda. Watu wanapumzika kama wiki tatu na hakuna kitu wanafanya. Yes? Watu wakicheza Champions League au wanacheza hata usiku kama wachawi na hakuna bado points wanachukua. Watu wako 10 na hakuna kitu wanafanya. Hii ni timu iliisha kitambo hii. Ati Amorim ball, Amorim ball. Amorim ball gani wewe ndio unachezea hiyo timu? Huh? Mafans wako serious hata kushinda maplayers wenyewe. Hii ni club ilipotea hii, hata hakuna pali itaenda. Ati title race, title race, title race gani? Wewe unajua maana ya title race? Kama mwenye uko namba 2 yuko kwa title, wewe uko kwa title race gani? Eh? Wewe kuwa serious bana. Manchester United. I'm out.
Na by the way, before nilale, kwani leo Zaka hajasema zi? Leo Zaka hajasema zi na nimeuona kwa uwanja. Anyway, ni kuwakumbusha tu kwamba mtoto mjinga ni mjinga tu. Acheze kukiwa na jua, watu wote wakiona atapigwa. Acheze usiku saa 7 watu wakiwa wamelala bado anapigwa. Anyway, nashangaa mbona Zaka hajasema zi leo. Ama nani anasemanga zi? Nihusu amore amore. Tukutane kesho ni UEFA manza. Jamii nilale. Kesho niko na UEFA Champions League, kikombe ambao hawako.
Game tulikuwa tusha win, ni Pickford ametunyang'anya hii kitu. Ni Pickford akiona tu Manchester United anakuwa Buffon, anakuwa Van der Sar. Hii ni mambo gani jamani na Pickford jamani? Ati nga, ati boli kuja ni nga kichwa ya Zirkzee, ai, zote. Hakuna kitu ai bana ni mbaya mazee. Kwani Pickford? Oh! Ama ni Tuchel alikuwa anataka kuonyesha Tuchel kitu. Juu nimeona Thomas Tuchel alikuwa kwa uwanja. But ni sawa. Nataka niwaambie Crystal Palace. Najua hapo kwao ni mbaya, lakini Manchester United next game. Next game hata tulikuwa mwanzo kusema sisi wa next, lakini najua hiyo next game hatuwezi pigwa tena. Hii leo tumejaribu shot on target 7. Ai, bila bao. Sasa zingine ni ngumu. We.
Kumbe Everton wakiwa na red card sasa ndio wanataka kujifanya wakali.
Game Mazgara.
Yes.
10 men Everton beats Manchester United at Old Trafford. Eh?
Yes.
Game ikoje?
Game imekuwa poa, imekuwa shocking to us.
Yes.
Juu sisi hatukuwa tunatarajia kitu kama hiyo. Kumbe Everton wakiwa na red card sasa ndio wanataka kujifanya wakali. But ni sawa, second half tumekuja kama tulikuwa tumejipanga.
Yeah.
Lakini wapi? Pickford ametunyima raha.
Yeah.
Pickford hata kuna fan, kila fan anajua ni Pickford ametunyima raha.
Yes.
Sita sasa hivi tulikuwa na bao kama 8. Shot on target zimekuwa ngapi? Corner zimekuwa ngapi?
Wewe ulihesabu?
Ametoa ngapi?
Ulihesabu hizo?
Ziko shot on target zinakaa
Kwani shot on target ni bao? Tuhesabu mabao, wachana shot.
za kungolewa zinakaribia bao kama 30.
Saa hizi unajua saa hizi scoreboard hesabu hizo. Scoreboard hesabu bao.
Haina shida, ni sawa.
First of all, yeah, do you think that red card walipea Gana Gueye is a valid red card?
Yes. Yes, it is a valid red card. Mbona slap mwenzake? Huyo ni mtu anapenda violence. Na kwa football kitu kama hiyo, acha tukwambie, jamaa alikuwa anamuongelesha lakini yeye akaleta mkono.
Yeah.
So that is red card.
Akumpiga leta mkono.
Alimpea slap moja, ni kabara alipiga chapo moja.
Play analysis, yeah?
Yes.
Ukiangalia players wa Man United against Everton.
Yeah.
Utasema nini about these players today?
Maplayers wengine walikuwa wamelala mazee, akina Dogo mazee leo hawaja perform vizuri. Akina Leny Yoro hawaja perform vizuri.
Yeah.
Mwenye amefaitia team tu ni De Ligt. De Ligt ndiye anafaitia team kila siku. Hata tupigwe tusipigwe mazee, huyu jamaa anajitumanga sana.
Yeah.
Bruno pia amejaribu. Aha. Mbeumo leo amejaribu imekataa. Amad amejaribu yake yote imekataa. But it is football. Sometimes inakataa, sometimes inakubali.
Yeah. Mafans wa Man United inajua wako down, very down. Maanisha pigwa.
Mimi nataka niwaambie mtulie. Kwani tani umesikia umeona mimi nikilia? Game ni njega. Pira ni njega. Timu inacheza vizuri. Ni leo tumekosa tu focus kidogo. Mambo ikafanyika venye imefanyika. Hawangefunga hata bao moja.
Okay.
Lakini kama si goalkeeper, sasa venye goalkeeper ni wao sasa sifai kusema kama si goalkeeper.
Yeah.
Ni wao, lakini venye leo amejituma excess.
Okay.
Ajitumangi hivi. Amejituma excess but ni sawa. That is football.
Okay. Sawa.
Yes.
Nankulia moto, nankulia moto, nankulia moto, he, nankulia moto. Nanaonyesha meno, mgeuka unanumia meno, kwani una maneno, unajua namba za ngeno. Ha, mimi na mamchoro za kupata do na sokushika uboho na kushika uboho, hatuogopi ngoringo, leta noma niko on.